بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، tunaendelea leo na kitabu Tanbihul Ghafilin cha Imamu Abu Laythi Samarqandi, Allah mrehemu. Tumefika kwenye mlango wa 4, babu ahwalil qiyamati wa afzaiha, mlango wa kuzungumzia majanga na mazito na adhabu za siku ya Kiyama na vitisho vyake. Dalili ya 43 katika pointi hii Al-Imamu Abu Laythi As-Samarqandi ameileta kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha. Na kabla ya kuleta dalili hii na kuingia moja kwa moja kwenye kitabu, nimetoa ahadi kwamba nikifikia kila siku kwenye mlango unaoregeza nafsi nitakuwa na yanukulu maneno ya al-Imamu Ibn Jauzi rahimahullah ya nasaha, ikiwa kwamba wana wa elimu ambao wanashughulika kusoma ilmu, kusoma fiqh, kusoma hadithi, usahihi na udhaifu, wanahitaji vitu na maneno na mada zitakazoregeza roho zao vipi kwa mtu ambaye ni wa kawaida ambaye haishi na vitabu vya ilmu. Imam Ibn Jauzi rahimahullah alikuwa anapenda kusema au ameandika kwenye kitabu chake Saidul Khatir, anasema raaitu lishtighala bilfiqhi wa samaa alhadithi la yakadu yakfi fi salahi alqalbi illa an yumzaja birraqaiqi wan-nazar fi siyari salafi salihin. Eti nimeona kujishughulisha na elimu ya fiqhi, kujua uhalali wa jambo na uharamu wa jambo, na kujishughulisha na kuijua hadithi, usahihi wake na udhaifu wake, viwili hivyo havitoshi kusuluhisha roho, isipokuwa labda vichangwe na maneno na vitu vya kulainisha roho, na pia na kutazama sira na tarehe za waliotutangulia wema walivyoishi na uchamungu wao, hata za watu ambao tunao wachamungu. Waqad kana jama'atun min as-salaf yaqsuduna al-'abda as-saliha lin-nadhari ila samtihi wa hadihi la liiktibasi ilmihi. Anasema walikuwepo wengi au baadhi ya watu katika watu waliotutangulia wanamtafuta mtu mwema kwa kutazama utulivu wake, uongofu wake, hali yake, uchamungu wake, si kwa kuchukua elimu tu. Watu wa leo wengi huwa wanamtafuta mtu kwa sababu ya elimu yake tu. Kwa hiyo hii ni sunna ya salafu salih, ya waliotangulia wema, tuihuishe kutafuta watu wema kwenda kuchukua imani yao na uchamungu wao. Ukisikia bana nchi fulani kuna mtu ambaye kwa kweli wallahi ni mcha Mungu, funga safari uende kutazama uchamungu wake, kwa sababu ukiona kwa jicho kuna kuwa na uzito kuliko kusoma kwenye vitabu. Kusadiki kwa Toma ni kujionea. Wadhalika anna thamarata ilmihi hadiyuhu wa samtuhu. Anasema Ibn Jauzi rahimahullah, kwa sababu matunda ya elimu ya mtu ni uongofu wake, jinsi alivyoongoka na utulivu wake, uchamungu wake. Fafaham hadha wamzuj talab alfiqhi walhadith bimutala'ati siyari salaf wazuhadi fi dunya liyakuna sababan liriqati qalbika. Eti fahamu haya na uyachange haya na elimu yako ya fiqhi, yachange haya na elimu yako ya fiqhi na hadithi, uchange hayo na kutizama sira za waliotangulia wema na wenye kuipa nyongo dunia, itakuwa ni sababu ya roho yako Kulainika. Aliandika hayo maneno Imamu Ibn Jauzi rahimahullah kwenye kitabu chake maarufu kijulikanacho Saidul Khatir. Kwa hiyo kumbe sasa na wajuzi wanahitaji milango kama hii ya kuhusu habari za siku ya Kiyama, huenda mtu akamcha Allah tabaraka wa taala. Vipi watu wa kawaida? Tuingie moja kwa moja kwenye kitabu chetu tusikie ni vitu gani ambavyo vitalainisha roho, ijapokuwa katika darasa letu la leo tutasoma kidogo hukumu za kisheria, hukumu za kifiqhi kuhusu siku ya Kiyama. Maana habari za siku ya Kiyama zina tofauti kiasi fulani kutokamana na jinsi dalili zilivyopatikana za Qur'an na Sunna. Kuna tofauti kiasi fulani kwenye ilmu ya baadhi ya mambo kama mtakavyokuja kusikia insha Allah. Na huenda tofauti hii ya siku ya Kiyama inaambatana masala ya kiaqida, na itakuwa ni yale masala machache ambayo wametofautiana kwayo kwenye aqida. Baadhi ya watu wanasemaga kwamba maswahaba hawakutofautiana kwenye aqida. Naam, kwenye usuli, yale masala mama hawakutofautiana, lakini kuna masala machache ambayo yanashikiliwa kwamba ni matawi walitofautiana kwayo. Al-Imamu Abu Layth As-Samarqandi rahimahullah analeta dalili ya 43 an Aisha radhiyallahu anha wa anhum qal, anasema qultu ya Rasul Allah, Allah mridhia Aisha yeye na waliopokea kutoka kwake kama kina Al-Qasim bin Muhammad ambaye ni kama mtoto wake, maana ni mtoto wa kaka yake na manake Al-Qasim ni kama mtoto wa Aisha radhiallahu anha, kwa sababu ni mtoto wa kaka yake na Aisha, manake Aisha kwake ni shangazi. Na kuhusu usahaba wake Muhammad pako khilaf, Muhammad bin Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Qala qultu ya Rasul Allah, eti Aisha anasema nimemwambia ewe Mtume, hal yadhkuru alhabibu habibahu yawm alqiyama? Eti Aisha radhiallahu anha anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, mpendwa atamkumbuka mpendwa wake siku ya Kiyama? Mpenzi atamkumbuka mpenzi wake siku ya Kiyama? Yani maana siku ya Kiyama wewe labda ulikuwa na mke wako, mtakapofufuliwa utamjua, mama yako utamjua, baba yako utamjua, watoto zako utawajua siku ya Kiyama. Kana kwamba Aisha swali lake ni hilo, wala yasalu hamimun hamima, kama kisi Allah tabaraka taala limesema kwenye Qur'ani, anasifia siku hiyo uzito wake, rafiki hatomuulizia rafiki mwenzake. Qala laha, Mtume akamwambia Aisha, naam, watu siku ya Kiyama watajuana. Mtajuana siku ya Kiyama kama jinsi mnavyojuana duniani. Amma inda thalathati mawadi' fala, isipokuwa sehemu tatu. Sehemu tatu mtajuana. Inda almizan, pindi mizani inarufaishwa, vitendo vinapimwa au watu au vitabu, kama gisi ilivyo kwa urefu kwenye masala ya aqida. Hatta ya'lama imma an yakhif wa imma an yathqul. Kipindi cha mizani kitakuwa ni kipindi cha maajabu, akili zinaruka, watu wana panic, unakuwa na uoga. Je, mizani yangu ya kheri itakuwa mepesi au itakuwa mizito? Unamtazama baba yako kwenye uso, humjui, mama yako humjui, mke wako humjui, mtoto wako humjui, rafiki yako humjui, mpendwa wako humjui. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, wa inda tatayuri suhuf, pindi vitabu watu wataanza kupeana, watu wataanza kupewa vitabu, pindi watu wataanza kupewa vitabu, imma an yu'ta biyaminihi wa imma an yu'ta bishimalihi. Mtu unakuwa umepanic, uko unajifikiria nitapewa kwa mkono wa kulia au wa kushoto. Wa hina yakhruju unuqun minan nari, na pindi Shingo la moto wa Jahannam litachomoza, watu wataliona iyanan, bila khafa, kwa macho, bila kufichamana. Fayantawi alaihim, utawazunguka moto wa Jahannam, au shingo, moto wa Jahannam utatoa shingo la moto litawazunguka watu. Wayaqulu ukiltu bithalathatin, moto ule na shingo lile litawaambia watu, nimewakilishwa, nimetumwa kwa watu watatu, watu wa aina tatu. Ukiltu biman daa ma'a Allahi ilahan akhar. Wa kwanza ambaye nimetumwa kwake ni mtu ambaye alikuwa anamwabudu Allah pamoja, anamchanga na waungu wengine, aliyekuwa anamwabudu Allah na waungu wengine. Tunamwabudu Allah na unamwabudu Yesu, tunamwabudu Allah na Uzair, unamwabudu Allah na majini. Washirikina hawa wasikie habari zao vizuri. Wa bikulli jabbarin anid, nimetuma tena kwa kila mwenye mkakamavu, mtu mkakamavu, mkorofi, mkaidi. Wa bikulli man lam yu'min biyaumi alhisab, nimetumwa kwa kila mtu ambaye alikuwa aamini siku hii. Fayantawi alaihim hatta, moto ule utawazunguka watu hawa wawili, hata yarmia bihim fi ghamarati jahannam, hadi utawatupa kwenye shimo la jahannam, kwenye mashimo ya jahannam. Bijahannam jisrun adaqu min ash-sha'r, Jahannam pako, Jahannam juu pako kilalo ni kidogo kuliko hata unywele umoja. Wa ahaddu min as-sayf, manake hicho kilalo kishakuwa kidogo kama zaidi ya nywele, pia kina ukali zaidi ya upanga. Alaihi kalalibun wa hasak, alaihi kalalibu wa hasak, kilalo hicho kiko na ndoano na miba. Wannasu yamuruna alaihi kalbarqi alkhatif, kuna watu watakuwa na pita kwa hicho kilalo pamoja na uzito wake huyo na udogo wake huyo na ukali wake huyo na vitisho vyake hivyo kilalo hicho, kuna watu watapita kama maji ya kunywa. Kalbarqi alkhatif, yani kitakuwa ni chepesi kama maji ya kunywa, yani watapita kana kwamba ni radu, radu ile ya kunyakua, unaona sina piga pa, yaani ukitizama tu unaiona radu, ukisikia tu radu imepiga papa, haipo tena. Na kuna watu watapita hivyo, yani kwenye kilalo unamuona mwanzo wa kilalo khalas tayari ashakuwa mwisho wa kilalo huyo mpaka peponi. Wakarihi alhasif, na kuna wengine watapita lakini sio kwa mbio hizo za mtu wa kwanza za radu. Watapita kama ni upepo wenye kunyakua, upepo wenye kuvamia, nao upepo kisi unaenda kwa haraka. Yani wakikwambia hivi kuna baridi, ikiingia ni hapo hapo ghafla, yani kijiji kizima imeshaingia. Hautasema acha nikimbizane na baridi haijanifikia mimi. La wallah, ina mbio kweli, lakini si kama radu. Fanajin muslim, kuna Waislamu wataokoka. Wa makhdush muslim, na kuna wengine watachanika chanika, yani atafika kwa atapita kilalo hicho amechoka, ametepeta. Na hao wote ni kutokamana na vitendo vyao. Watu ambao walikuwa na vitendo vizuri kabisa, perfect, yani kwenye wajibu yumo, vile vitendo vya lazima yumo, vitendo vya sunna yumo, zile haramu kubwa kubwa hayumo, na ndogo ndogo ameziacha. Hawa wanapita tu. Na mpaka wale Waislamu ambao khalatu amalan saliha wa akhara sayyi'a, wamechanga vitendo vibaya na vizuri, hao wanaweza wakapita, lakini wengine anapita amechanika chanika, yani labda ndoana imemgusa akapita ikamwacha, miba ikamchoma, anafika tabani, lakini mashallah amefika.
Sasa ndio kila mtu ajisikia hapa. Ukitaka siku ya Kiyama mambo yawe mepesi, upite zako vizuri kama maji ya kunywa, karanga unatafuna, ndo anza kujilinda na makosa yote ya aina yoyote, na ujitahidi ufanye khairati za aina yoyote, usiache. Wa makbubun fi nnari ala wajhihi, na kuna wengine watatupwa kwenye moto wa Jahannam, ataanguka, hatoweza kupita katika kilalo hicho, atatupwa kwenye moto wa Jahannam. Tupe hukumu ya hadithi.
Anasema dhaifun, amepokea Ahmad mjalada wa 6 ukurasa 110 lidhafi Ibn Lahia wanzur dhaif aljami nambari ya 1245.
Na mimi kwangu ni hivyo hivyo. Naam, isipokuwa tu kwako pako ziada nzuri ambapo nani hakutaja Aljami huku kwangu, kitabu Aljami hakutaja, mashallah. Kwa hiyo tutahakikisha tena vizuri huko kwenye kitabu, maana kwetu tulikuwa hatuna nacho. Alhamdulillah. Dalili ya 44 ya kuzungumzia uzito wa kiyama kwa upokezi wake, isnadi yake mpaka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Abu Huraira anasema Mtume amesema, ma baina nafkhataini 40 sana thumma yunzilu Allahu minas samai maa. Eti baina ya baragumu mbili kutakuwepo miaka 40. Yani kipigo baragumu ya kwanza watu wote kufa. Watu wamekufa, hakuna duniani hata mtu mmoja, hata kiumbe kimoja. Yani hakuna kiumbe duniani chenye roho, chenye kupumua. Hamna. Pia na mbinguni hamna. Patapita miaka 40 kimya, watu wamelala kwenye tumbo za ardhi miaka 40. Subhanallah. Kisha Allah atashusha mvua, fayambutuna kama yambutu albaql, watu wataanza kuota kama gisi majani yanavyoota, kama gisi majani yanavyoota, min bakliha wa qithaiha wa adasiha wa basaliha wa fumiha. Yani bakl ni majani yoyote ambayo hayana mti, majani ambayo yanaota kwa chini ndo bakl. Kwa hiyo watu wataota kama yale majani. Allahu akbar. Tupe hadithi huko hukumu yake.
Amepokea Imamu al-Bukhari nambari ya 4935 na Imamu Muslim nambari ya 2955.
Naam, nami kwangu ni hivyo, isipokuwa kwenye Bukhari naona kidogo pako tofauti wa manamba kwangu 400 4536. Naam. Kwa hiyo hapa tunapata faida katika hadithi kwamba patakuwa baragumu mbili, baina yake patakuwa miaka 40. Dalili ya 45 inayozungumzia uzito wa siku ya Kiyama, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, anasema, lakini acha tulete isnad, anasema Abu Layth wa akhbarani thiqa bi isnadihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu bi asanida mukhtalifa an Abi Hurairah an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, eti mtu ambaye anamkubali ni thiqa alimfahamisha kutoka kwa Abu Hurairah kwa upokezi tofauti mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume amesema, lamma faragha Allahu min khalqi samawati wal ard khalaqa as-sur, pindi Allah tabaraka taala alipomaliza kuumba mbingu na ardhi aliumba baragumu. Fa'atahu Israfil, akaimpa Israfil. Fahuwa wadi'uhu ala fihi shakhisan bibasarihi ila al-arshi yantazir mata yu'mar. Baragumu hiyo Israfil kaiweka kwenye mdomo wake akitazama kwenye arsh, anasubiri lini ataamrishwa ipulize. Qala qultu ya Rasul Allah, Abu Huraira anasema nikamwambia, ewe Mtume wa masur, Baragumu ni nini? Baragumu ni nini? Yani kana kwamba Abu Huraira anataka kuuliza iko vipi? Qal, Mtume akamjibu akamwambia qarnun min nur, ni pembe la nuru. Qultu ya Rasul Allah, nikamwambia Mtume wa kaifa hu, iko vipi baragumu hiyo au pembe la nuru hilo liko vipi? Qal adhimun, akamwambia ni likubwa, likubwa sana. Walladhi ba'athani bilhaqqi nabiyan, Mtume anamjibu Abu Huraira anamwambia na hapa kwa yule amenituma nabii, la idhamu daratihi ka'ardi as-samai wal ard, na kwa pia ukubwa wa baragumu hiyo pale kwenye mzunguko wake tu pale kwenye tundu lake pale penyewe kwenye tundu lake lile ni pakubwa kuliko ardhi na mbingu, kuliko upana wa ardhi na mbingu. Yunfakhu fihi thalatha nafakhat, itapulizwa baragumu hiyo mara tatu. Na kwenye chapa nyingine mwanzo hadithi adhimu dara, yani manake baragumu hiyo ni pana kwenye mzunguko wake, ni pana kwenye tundu lake kuliko upana wa ardhi na mbingu. Na hiyo inatuonyesha mala ikiwa baragumu ni kubwa hivyo inashinda upana wa mbingu na ardhi, vipi sasa malaika si Israfil ambaye kaiweka kwenye mdomo, yeye anakuwa mkubwa vipi? Naam.
Naam. Anasema dhaifun. Ibn Jarir fi tafsirihi mjalada wa 17 ukurasa wa 110 na mjalada wa 24 ukurasa wa 3 na mjalada wa 30 ukurasa wa 31, Walbayhaqi fi al-Ba'th wan-Nushur nambari ya 336, wa Abu Sheikh fi al-Azama nambari ya 387, wanzuru al-Fatha mjalada wa 11 ukurasa wa 376.
Naam. Mashaallah, kwangu hakuna takhriji, kwangu pana faida ziada. Na amesema ni dhaifu. Nadhani kwamba itakuwa ni hadithi ya pili ambayo itabidi tuhakikishe zaidi, tutizame kama pako mtu mwingine alimuwafiq Sayyid al-Arabi katika tadhaifu. Na katika hii hadithi palitaja baragumu zitapulizwa mara tatu, na ndiyo masala yanakuja. Wa fi baadhi riwayat annahuma nafakhatani, wa fi baadhi riwayat annahuma nafkhatani. Katika baadhi ya upokezi inasemwa kwamba baragumu itapulizwa mara pili, na hilo ndio limezagaa. Nafkhatun lilhalak, itapulizwa baragumu ya watu kufa wote. Wa nafkhatun lilba'th, itapulizwa baragumu nyingine ya watu kufufuliwa. Wa fi riwayati Ka'b, na katika upokezi wa Ka'b nafkhatani ni mbili. Wa fi riwayati Abi Hurairah radhiyallahu anhu thalatha au thalathu nafakhat, na katika upokezi wa Abu Huraira itakuwa ni kupuliza baragumu kutakuwa ni mara tatu. Nafkhatu lilfaza', kupulizwa baragumu kwa kutisha, kwa uoga, kutia uoga. Yani itapulizwa baragumu ya kwanza, watu watakuwa na uoga bila kufa, kama jinsi atakavyoleta tafsila kwa urefu al-Imamu Abu Layth Allah marhum. Wa nafkhatu lis-sa'iq, na kupuliza baragumu kwa aina ya pili au kwa pili kutakuwa ni watu kufa. Wa nafkhatu lilba'th, na kupulizwa baragumu kwa tatu itakuwa ni kwa sababu ya kufufuliwa. Fayamuru Allahu ta'ala Israfila fi nafkhati al-ula, Allah tabaraka taala atamwamrisha Israfil apulize. Anataka sasa kukuhadisia itakuwa vipi hizo baragumu tatu, huyo mpulizo wa baragumu tatu anakuhadisia sasa kwa urefu itakuwa vipi, ili mtu ufahamu, kwa sababu mtu anataka kusikia kupuliza baragumu kwa aina tatu. Kwanza ni kuogopa, pili ni kufa, mwisho tatu ni kufufuliwa. Vipi? Ndio anakuwekea kwa urefu. Anasema Allah tamwamrisha Israfil apulize baragumu mara kwanza. Fayanfukhu fihi Fayafza'u man fi samawati wa man fi al-ard, atapuliza wataogopa wote mbinguni na ardhini. Wa huwa qawluhu ta'ala, inawafiki kauli yake aliposema Allah, wa yawma yunfakhu fi suri fafaz'a man fi samawati wa man fi al-ard illa man shaa Allah. Siku baragumu itapulizwa wataogopa ambao wako mbinguni na ardhini isipokuwa wale ambao Allah atataka. Yani kuna wenye hawataogopa. Suratul Naml aya ya 87. Baragumu hiyo ikipulizwa ni kuogopa tu, kuna kufa. Ndipo pataanza kujitokeza habari za uzito wa siku ya Kiyama. Watatazalzalu al-ard watadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at watad'u kullu dhati hamlin hamlaha watara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Hapo ndo utaona sasa ardhi itatetemeka, patafika pajitokeza hali nzito nzito, watu wajafa hapo. Baada ya kusikia tu baragumu wataogopa, ardhi itaanza kutikisika. Kila mwenye kunyonyesha atapuuza anachokinyonyesha, mwenye mimba ataporomoa mimba yake. Watu mtaona wamelewa, hawajanywa, lakini adhabu ya Allah ni kali. Suratu Hajj aya ya 2 kwenye kipande cha aya ambacho tumekichukua, na kabla yake tazalzal al-ard wa tatazalzalu al-ard, hiyo si katika aya. Anaendelea anasharehesha hali itakavyokuwa. Watasiru alwildanu shayba, watoto watazeeka. Yani ukisikia baragumu inapulizwa, ardhi inatetemeka, watoto wanazeeka. Kama jinsi Allah tabaraka taala ameashiria hilo kwenye Suratul Muzammil aya ya 17, fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba. Mtaogopa vipi ikiwa mtakufuru siku ambayo watoto watakuwa wazee? Yani mtoto mdogo kwa uoga kichwa kinakuwa na mvi, ndevu zinakuwa na mvi. Unasikia kama hiyo siku ni siku ya mchezo kweli? Huqa lana an nasta'idda lah, ni haki kwetu tujiandae kwa sababu ya hii siku. Wallahi mtoto anakuwa mzee kwa uzito wa siku hiyo. Watatiru shayatinu hariba, mashaitani watafukuka mbio. Mnaenda wapi? Hakuna pa kukimbilia, uoga tu. Wa huwa qauluhu ta'ala, ndio Allah kamaanisha akasema, ndipo Allah kamaanisha akasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, ogopeni Mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, mtetemeko wa siku ya Kiyama ni kitu kizito. Yauma tarawunaha, mtauona mtetemeko huyo na Kiyama mtakiona. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, mwenye kulea atapuuza anachokilea. Na Allah tabaraka taala amezungumzia mwenye kulea kwa sababu mwenye kulea huwa anashikilia sana mtoto wake, huwezi kumdanganya. Ndio maana ni maajabu kusikia mwanamke anamtupilia mtoto wake kumlea. Unakimbizana na dunia, unaacha kumlea mtoto wako, kumnyonyesha, unakimbizana na dunia. Ni maajabu. Yani siku ya Kiyama Allah tabaraka taala atawapigia mfano hao watu, kwa sababu watu kawaida yao wanawake kulea ni jambo wanalihitaji, wanalipenda. Sasa wewe humlei mtoto. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha. Subhanallah. Yani kila mwenye mimba itaporomoka mimba yake. Watara nasa sukara, watu wamelewa, akili zimeruka, wamepunch. Wama hum bisukara, lakini hawajalewa shekhe, hawakunywa, wanalewa na hali inawatishia. Walakin adhab Allahi shadid, ni adhabu ya Allah kali. Sura Hajj aya ya kwanza mpaka ya pili. Imamu Abu Layth As-Samarqandi rahimahullah anaendelea kusherehesha hapo watu wajafa, fayamkuthuna masha Allah. Watu katika hizo hali, mtu anauliza sasa inakuwa vipi baada ya hapo? Watu wataendelea wanaishi, watu wataendelea wanaishi katika hizo hali, mnaishi, unaingia ndani kwako, oga ungaliki, unaishi na oga, yani roho zitaogopa mpaka zingine zitafika kwenye koromeo. Thumma ya'muru Allahu ta'ala Israfila fayanfukhu nafkhata as-sa'iq. Kisha baada sasa ya hapo ndipo Allah atamuamrisha Israfil Fayanfukhu nafkhata as-sa'iq, afika na puliza baragumu ya ngapi hiyo? Baragumu ya pili, watu watakufa. Baragumu ya kuwaua watu. Fayas'aqu ahlu samai wa ahlu al-ard, ndipo watakufa wa mbinguni na wa ardhini, watakufa wa mbinguni na wa ardhini. Au fayus'aqu, watakufa fayus'aqu ahlu samai wa ahlu al-ard, watakufa wa mbinguni na wa ardhini. Yani yamutuna illa man shaa Allah, watakufa isipokuwa wale ambao Allah atawataka. Wa huwa qawluhu ta'ala, ndio kauli yake Allah aliposema wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah. Itapulizwa baragumu, watakufa wa mbinguni na wa ardhini isipokuwa wale ambao Allah atawataka. Suratu Zumar aya 68. Manake baragumu ya kwanza kwenye Suratu Namli aya 87 ni ya uoga, na ndio maana Allah ametaja fafazia. Na baragumu ya pili kwenye Suratu Zumar aya 68 ni ya kufa, ndio maana Allah akasema fasaiqa. Sasa watakufa wote mbinguni na ardhini isipokuwa wale ambao Allah anawataka. Wakina nani sasa hao? Hapa ndipo kwa maneno sasa. Tushazungumza khilafu ya kwanza. Je, baragumu ni ngapi? Ni tatu, ni mbili? Hii ni khilafu ya pili. Hii ni khilafu ya pili. Je, watakufa watu wote duniani siku ya Kiyama isipokuwa wale ambao Allah atawataka wasifi? Ni wakina nani hao? Al-Imam Abu Layth anakwambia yaani bihi arwaha shuhada, inasemwa ni roho za mashahidi, roho za mashahidi, kwa sababu Allah aliwasifia akasema bal hum ahya inda rabbihim yurzaqun, msizani kwamba wamekufa waliokufa mashahidi, bali wako hai huko kwa Allah wanaruzukiwa. Kwa hiyo kauli ya kwanza anasema roho za mashahidi ndo hawatakufa. Kauli ya pili sasa, yaani Jibrila wa Mikaila wa Israfila wa malakal maut wa hamalat al-arsh. Hao ambao Allah atataka wasifi ni Jibril, Mikail, Israfil, Malik al-maut, al-malakul maut, yani mtu wa roho, na wenye kubeba arshi, wale malaika wenye kubeba arshi ambao Allah amewataja kwenye suratul Haqq. Fayaqulu Allahu ta'ala limalakil maut, Allah atamwambia malakul maut, man baqiya min khalqi wa huwa a'lam, ni wanani wamebakia katika waja wangu na yeye anajua kuliko yeye malakul maut. Fayaqul malakul maut atamjibu Allah, ya Rabbi anta hayyun la tamut, wewe ni hai haufi. Baqiya Jibrilu, alibakia ni Jibril, wa Mikailu na Mikail, wa Israfilu na Israfil, wa hamalatu arshik, na wenye kubeba arshi yako malaika. Baqitu ana, na mwingine nilibakia ni mimi. Fayamuru Allahu ta'ala malaka almaut biqabdi arwahihim, hapo Allah tabaraka wa taala atamwamrisha malakul mauti atoe roho zao wote. Wa hakadha, na hivi ndivyo gisi ilivyozungumzwa. Dhukira fi riwayati al-Kalbi, imezungumzwa hivyo kwenye upokezi wa al-Kalbi. Wal-Kalbi kadhab, na al-Kalbi ni muongo, na hichi kisa kimezagaa sana. Au fi riwayati Muqatil, na katika upokezi wa Muqatil mufassir maruf. Waqala fi riwayati Muhammad ibn Ka'b an rajulin, na katika upokezi wa Muhammad ibn Ka'b an rajulin, kutoka mtu hakutajwa huyo mtu, na wana wa hadithi wanajua kama mtu hakutajwa hadithi inakuwa na matatizo. An Abi Hurairata, kutoka Abu Huraira, anna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, yani Allah atamwambia Malakul maut liyamut Jibril wa Mikail wa Israfil waliyamut hamalatul arsh, afe Jibril, afe Mikail, afe Israfil, wafe wenye kubomoa, wenye kubeba arsh. Thumma yaqulu Allahu azza wa jal, kisha Allah atamwambia, atasema akimwambia, ya malakal maut, ewe malaika wa mauti, malik al-maut, malaika wa mauti, malakal maut, man baqiya min khalqi, ni wanani walibakia katika waja wangu? Fayaqulu, atamwambia, anta alhayyu alladhi la tamut, wewe Allah ni hai hufi. Wa baqiya abduka dhaifu malakul mauti, amebakia mja wako dhaifu mwenye kuua watu. Yani maana yake upokezi wa kwanza inaonekana kwamba malakul maut ndio atawatoa wakina Jibril nafsi, na huu upokezi wa pili watakufa wao wenyewe kwa kuamrishwa na Allah tabaraka wa taala bila malakul maut kuwatoa nafsi. Kisha malakul maut itabidi kutamka maneno mbele ya Allah ili Allah muache. Atambia mja wako dhaifu amebaki, kana kwamba nataka kumwambia Allah niache, mimi ni dhaifu, sina lolote. Fayaqul, eti Allah atamwambia ya malakal mauti, ewe malaika wa mauti, alam tasma qawli, wewe kusikia kauli yangu? Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa anta khalqun min khalqi, na wewe ni mja katika waja wangu. Khalaqtuka lima ra'ait famut fayamut, nimekuumba kwa sababu ya haya ambayo ulikuwa unayaona, kazi ambayo ulikuwa unatumika usiku na mchana. Kufa na wewe. Fayamut, atakufa. Hivi visa vimezagaa sana kwa watu wenye kutishia usalama habari za siku ya Kiyama. Tunaendelea navyo. Waruya fi khabarin akhar. Kwanza hichi kisa chenyewe ushaona kwamba na chenyewe kina matatizo kwenye upokezi. Inapokelewa, maanake weka hilo kwenye akili yako usilisahau, tutarudia katika haya masala insha Allah. Inapokelewa kwenye habari nyingine, hadithi nyingine, annahu ya'muruhu bi an yaqbida ruha nafsihi. Katika huyu upokezi Allah atamwambia kufa, atakufa tu hivyo. Lakini kwenye habari zingine na hadithi nyingine Allah atamwambia toa nafsi yako wewe mwenyewe kwanza, jiue. Wewe usikuwa unawaua watu, sikuwa tu watu nafsi zao, jitu sana usikie. Fayajiu ila mawdi'in baina aljannati wan nari, ataenda kwenye sehemu iko katikati ya pepo na moto. Wayanzi'u ruhahu binafsihi, atatoa nafsi yake ye peke yake kwa mkono wake. Fayasihu sayhatan law kana alkhalqu kulluhum fil hayati lamatu min sayhatihi, atapiga ukelele kwa uchungu wa kukata nafsi, wa kutoa nafsi. Lau viumbe wangekuwa bado wangali hai, wangekufa wote kwa fujo zake. Hivi vyote ni vitisho ambavyo vinaonyesha hadithi inastahili kutazama kwa jicho la tatu. Wayaqul, atasema malakul maut, law kuntu alimtu anna linaz'i ruh mithlu hadhihi ash-shidda wal harara la kuntu ala qabdi arwahi almu'minin ashfaq. Malakul maut atasema lau ningelijua kwamba kutoa nafsi kuna ugumu huyu na uchungu huyu ambao ninausikia, ninauhisi, ningelikuwa katika roho za waaminifu na wahurumia zaidi. Maanake malakul maut huwa anahurumia anapotoa nafsi za waaminifu, lakini anasema ningewahurumia zaidi. Thumma yamut, kisha takufa. Fala yabqa ahadun min alkhalq, hapata bakia yoyote katika waja, katika viumbe. Fayaqulu Allahu azza wa jalla lidunya taniya, hapo ndipo Allah tabaraka wa taala ataiambia dunia dhalili, aina almuluku, wako wapi wafalme? Wa aina abna'ul muluki, wako wapi watoto wafalme? Wako wapi wafalme na watoto wa wafalme? Aina aljababira, wako wapi wale watu ambao walikuwa ni wakaidi wababe? Wa aina abna'ul jababira, wako wapi watoto wa wakaidi wa mababe? Wa aina alladhina kanu yaakuluna rizqi wa ya'buduna ghairi, wako wapi wale ambao Walikuwa wakila riziki yangu wakiabudu kinyume nami. Thumma yaqulu Allahu ta'ala, kisha Allah atasema limanil mulku al-yawm, nani mwenye ufalme leo? Suratu Ghafir aya 16. Fala yujibu ahadun, hakuna ataithubutu kumjibu Allah. Fayujibu subhanahu wa ta'ala binafsihi fayaqul, Allah tabaraka wa ta'ala atajijibia nafsi yake, atasema lillahi alwahidi alqahar. Hakuna mtajibu, malaika wote wamekufa. Malaika ndio angetegemewa angebaki, wamekufa. Allah atajijibia nafsi yake lillahi alwahidi alqahar, ufalme leo ni wa mmoja mwenye ushindi, mwenye kushinda vyote. Suratu Ghafir aya 16. Thumma ya'muru Allahu as-samaa an tumtira, kisha Allah tabaraka wa taala ataamrisha mbingu zipige mvua. Fatumtira as-samaa ma'an kamaniyi rajul 40 yauma, na kwenye kitabu kingine kamaniyi rijal 40 yauma. Kisha baada ya hapo watu wamekufa, Allah tabaraka wa taala ataiamrisha mbingu ipige mvua. Mvua itapiga siku 40, yani mvua kana kwamba ni manii ya wanaume, yani sio mvua ya maji maji kama ambayo tumezoea, itakuwa na mgando mgando. Hata yakuna almau fawqa kulli shay'in 12 dhiraa, yani maji yatapiga siku 40 mpaka yapande kwenye ardhi kiwango cha mita 12, dhiraa 12. Yani ardhi zitakuwa, yani maji yatakuwa juu ya ardhi dhiraa yani 12, mita 12. Fayumbitu Allahu alkhalqa bidhalika alma kanabati albaql, ndipo Allah tabaraka wa taala ataotesha kwa yale maji watu kama majani. Watu ndio wanaota taratibu, kama jinsi unaona majani yanaanza kuota kwa kadogo, ndio mtu anaanza anaota anakuwa, yani anakuwa mdogo, anaenda anakuwa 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 hata tatakamal ajsamuhum, mpaka miwiliwili au viwiliwili vikamilike, miwili ikamilike. Fataud kama kanat, ndipo watu watarudi kama jinsi walivyokuwa, kama jinsi watu walivyokuwa. Thumma yaqulu Allahu ta'ala, kisha Allah atasema, kisha Allah tabaraka taala atanadi, atasema liyahya Israfilu wa Izrailu au Azrailu wa hamalatul arsh, kwenye chapa yangu hii na kwenye chapa nyingine liyahya Israfilu wa hamalatul arsh. Allah tafika anatoa hukumu, Israfil fufuka, Israel fufuka, wa hamalatul arsh, wa malaika wenye kubeba arsh fufukeni. Fayahyauna biamri llahi ta'ala, watafufuka kwa amri Allah. Wa ya'muru Allahu ta'ala Israfila fayakhudhu as-sur, Allah tamwamrisha Israfil atachukua baragumu, wayadauhu ala fihi, ataiweka kwenye mdomo wake. Thumma yaqulu Allahu ta'ala, kisha Allah atasema liyahya Jibrilu wa Mikailu. Haya, Jibril sasa na Mikail, mdomo kwa mjafufuka, fufukeni, amkeni. Fayahyayani biamri llahi ta'ala, watafufuka kwa amri ya Allah. Thumma yad'u Allahu ta'ala bil arwah, ndipo Allah tabaraka taala ataita roho za viumbe. Fayuta biha, ataleta, ataambiwa mletee roho za viumbe, zitaletwa. Fayajaluha fi sur, ataziweka roho za viumbe wote kwenye baragumu. Thumma ya'muru Israfila fayanfukhu nafkhata alba'th, atamwamrisha Israfil puliza. Sasa ziko kwenye baragumu zile roho, atapuliza mpulizo wa kuwafufua. Fatakhruju alarwahu kaannaha nahl, manake miwili bishaota kwenye ardhi, yani watu wameota, inapulizwa baragumu, zile roho zitatoka kwenye baragumu kana kwamba ni nyuki, anga nzima limejaa. Kama ukiona nyuki zikipita nyingi angani, ndio zile roho zitajaa. Qad malaat ma baina as-samai wal ard, zimejaa baina ya ardhi na mbingu. Fatadkhulu al-arwahu fil ardi ila al-ajsadi fil khayashim, zile roho zitafika zinarudi ardhini, zitaingia kwa viumbe kupitia kwenye mapua, tundu za mapua. Fatanshaqu al-ardu anhum, Ardhi itapasuka zidi yao. Thumma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam atasema wa ana awwalu man tanshaqu anhu al-ard, na mimi ndio wa kwanza ardhi itapasuka nimefufuka. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo atafufuka wa kwanza. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo atafufuka wa kwanza. Sabaqa takhrijuhu. Sabaqa takhrijuhu. Hii hadithi pamoja na kuzagaa kwake sana na watu wanaipiga sana kuwatishia watu usalama, ni hadithi kuna michanga. Na kwa nini kuna michanga? Pale penye Allah itapulizwa baragumu, vitakufa vitu vyote katika Suratu Zumar aya 68, isipokuwa wale ambao Allah anataka. Hii hadithi ndefu nasema kama ni malaika Jibril, Mikail, Israfil, Israil, hamalatul arsh. Lakini tunaona baadaye inasema kama atakufa. Sasa ama insha Allah ni wakina nani? Sahihi kama gisi Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah insha Allah amezungumza kwenye kitabu chake Ar-Ruh, alifanya bahthi nzuri katika masala, tutaisoma insha Allah mwisho wa darsa, lakini hapa tuchukue maksudi, tuchukue kitu fulani ambacho bahthi ameizungumza Imam Ibn Qayyim, tujue ni vitu gani ambavyo Allah tabaraka taala atavifanyia istithna, ataviacha visifi siku ya Kiyama. Ni vitu gani ambavyo havitakufaga kabisa, havifi. Kwa kifupi inavyodhihirika, Ibn Qayyim kwenye kitabu chake Ar-Ruh kazungumza kwenye karatasi ya 45. Ukitazama chapa yangu mimi ni ya Shuaib al-Arnaut, chapa ya Shuaib al-Arnaut. Ibn Qayyim kwenye karatasi ya 45 anasema baada ya kunukulu kauli ya Allah kwenye suratu Zumar, wanufikha fi sur, baragumu itapulizwa, fasa'iqa man fi samawati, wataanguka wa mbinguni, wa man fil ard, na wa ardhi illa man sha Allah, isipokuwa wale ambao Allah ametaka. Faqad istathna Allah subhanahu ba'd man fi samawati wa man fil ard min hadha as-sa'q. Katika baragumu ya kufa Allah tabaraka taala alibagua baadhi ambao hawatakufa. Faqila humu shuhada, inasemekana kama jinsi alivyonukulu Imamu Abu Layth Samarqandi ni mashahidi. Anasema Ibn Qayyim, hadha qawlu Abi Hurairata wa Ibn Abbas wa Sa'id ibn Jubair. Wa Sa'id ibn Jubair. Hii ni kauli ya Abu Huraira na Ibn Abbas na Sa'id ibn Jubair, maswahaba hao. Kwa hiyo hatuna hadithi kutoka Mtume swalla sallam ambayo tunaijua hivi sasa ni wakina nani ambao hawatakufa siku ya Kiyama. Inasemekana kwamba ni roho za mashahidi. Wakila, ikasemwa hum Jibrilu wa Mikailu wa Israfilu wa malakul maut, wa hadha qawlu Muqatilin wa ghairihi. Ikasemwa kwamba ni malaika Jibril, Mikaili, Israfil na malakul maut, na hii ndio kauli ya Muqatil katika wana wa tafsiri, si sahaba na wengine. Wakila, ikasemwa humul ladhina fil jannati min alhuri al'ain wa ghairihim, ambao hawatakufa ni wenye wako pepuni. Kwa sababu Allah hivi sasa tukubaliana Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba ameshagaumba pepo, na pepuni pako burudani zake, wanawake wake, wale watoto wako wenye watatumikia watu wa pepuni, pepuni wapo, pako viumbe pepuni. Hao ndio ambao hawatakufa, kwa sababu pepo haitasambuka siku ya Kiyama. Kila kitu kitasambuka isipokuwa pepo na moto. Waman fi nari min ahli al'adhabi wa khazanatiha, na ambao hawatakufa ni wenye wako motoni katika watu wa adhabu na malaika wenye kuilinda. Watu wa adhabu wako motoni wakina nani? Ni roho, kwa sababu anapokufa mtu roho yake inapelekwa peponi akiwa mwema, akiwa mwovu roho yake inapelekwa motoni. Sasa zile roho ambazo ziko motoni hazitokufa na zile roho ambazo ziko peponi hazitokufa. Qalahu Abu Ishaq ibn Shaqila min ashabina, amesema maneno Abu Ishaq ibn Shaqila katika ashabina, katika madhhabu ya Imam Ahmad, anaitwa Ibrahim bin Ahmad al-Baghdadi al-Bazzaz, Sheikh al-Hanabila, alikufa mwaka wa 369. Kwa hiyo hapa inaonekana kwamba Ulama wametofautiana. Anaendelea Ibn Qayyim anasema waqad nassa al-Imam Ahmad ala anna al-hur al-ain wal-wildan la yamutna 'inda an-nafkhi fi as-sur. Amesema Imam Ahmad kwamba hurun ain, wale wanawake wa peponi hivi wapo peponi tayari, kinyume na Mu'tazila au kinyume na kundi za bid'a zinasema pepo haijaumbwa, kwa sababu pepo ikiumbwa hivi na hatujaingia tutaingia siku ya Kiyama, si israfu hiyo? Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wanakariri kwamba pepo tayari ishaumbwa, moto shaumbwa, na vitabaki hivyo, hakuna kitu kitakufa katika vitu vya peponi na vitu vya motoni. Hiyo ni kauli ya Imam Ahmad anasema waqad akhbara subhanahu anna ahla aljanna la yadhuquna fiha almauta illa almautata alula. Na Allah tabaraka taala amebainisha kwenye suratu Dukhan aya 56 kwamba watu wa peponi hawataonja mauti isipokuwa mauti yao ya kwanza. Anasema Ibn Qayyim, wa hadha nassun ala annahum la yamutuna ghairu tilka almautati alula. Na hii ni dalili kwenye Qur'ani kwamba watu wa peponi hawatakufa isipokuwa kile kifo cha kwanza. Falau matu maratan thaniyatan lakanat mautatani, lau watu wa peponi wangekufa kifo kingine cha pili ingekuwa ni vifo viwili, ingekuwa ni vifo viwili. Naam, turudi nyuma kwanza kwenye hichi kitabu cha Ruh cha Ibn Qayyim al-Jawziyya Allah mrehemu, cha kuhusu tuzungumzie kuhusu roho ili watu wafahamu vizuri. Mtu akasema sasa roho mimi sielewi, haya masala sielewi, yani roho ziko peponi zinakufa aje? Tunakurudisha nyuma ili uelewe kidogo. Ukirudi kwenye karatasi ya 44 ameandika mlango, anasema Ibn Qayyim, almas'alatu arabia wa hiya anna ar-ruha hal tamut am amil mautu lilbadani wahdah. Tunarudia nyuma ili tukiendelea kwenye masala ufahamu zaidi. Je, roho itakufa au kifo ni cha viwiliwili tu? Ikhtalafa an-nasu fi hadha, watu wametofautiana. Faqala at-taifa, baadhi ya watu wanasema tamutu ruh wa tadhuqu al-maut, roho zitakufa na zenyewe zitaonja mauti. Liannaha nafs, kwa sababu na zenyewe ni nafsi. Wa kullu nafsin dha'iqatu al-maut, na kila nafsi itaonja umauti. Huenda mtu anataka ajue kufa kwa roho ni kufa vipi. Nivumilie, nisikilize. Ibn Qayyim yuko pamoja nawe, kuwa na subra. Faqalu, wanasema hawa watu wanasema kama nafsi itakufa. Waqad dallat al-adillatu ala annahu la yabqa illa Allah wahdahu, zipo dalili zinaonyesha kwamba hatobakia isipokuwa Allah pekee. Qala ta'ala, Allah anasema kullu man 'alayha fan, kila ambacho kiko juu yake kitakwisha. Yani kufa ni kwisha, kupotea, kuoza. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, lakini utabaki uso wa Mola wako mwenye ukarimu, mwenye utukufu na ukarimu. Suratul Rahman aya 26 hadi ya 27. Waqala ta'ala, na Allah kasema kullu nafsin halikun illa wajha, kila nafsi tahiliki isipokuwa uso wake Allah. Suratul Qasas aya ya 88. Qalu, wanatoa dalili hao watu wanasema kwamba nafsi zitakwisha zote. Wa idha kanat almalaikatu tamut, ikiwa malaika watakufa, fanufusu albashariyatu aula bilmaut, kwa hiyo nafsi za wanadamu ni aula zife. Qalu waqad qala ta'ala an ahli an-nari annahum qalu, na Allah tabaraka wa taala aliwasifia watu wa motoni, watasema rabbana amatana ithnataini wa ahyaytana ithnataini, e Allah umetuua mara pili na ukatuhuisha mara pili. Wanasema Suratu Ghafir aya 11, wanachukua dalili katika hii aya, fal mautatul ula hadhihi almashhuda wa hiya lilbadan wal ukhra liruh, eti kifo cha kwanza ni hichi kifo roho kutoka kwenye mwili, mwili unaishi kaburini unaoza, na kifo cha pili ni roho zitaozaga na zenyewe zikosekane duniani, abaki peke yake Mola. Hiyo ni kauli ya watu wa kwanza. Waqala akharun, wa pili wanasema hivi, la tamutu al-arwah, nafsi hazifi, fa innaha khuliqat lilbaqa, nafsi zimeumbwa kwa sababu ya kubaki. Wa inama tamutu al-abdan, vitakavyokufa kuoza ni miwili.
Qalu, waendelea wanasema, waqad dallat ala hadhihi alahadithu dalla ala naimi alarwahi wa adhabiha ba'da almufaraqa, na zipo dalili nyingi sana, hadithi nyingi zinaonyesha kwamba roho zitaendelea kwenye neema na roho zingine zitabaki kwenye adhabu, hazitoachana na neema zake na adhabu zake. Ila an yurji'aha Allahu fi ajsadiha, hadi Allah atakapozirejesha kwenye miwili yake. Pako dalili zinaonyesha kama nafsi zikishakufa zikaingia peponi zitaendelea hivyo mpaka siku Allah atazirudisha kwenye viwiliwili siku ya Kiyama, na nafsi za motoni hivyo mpaka siku Allah atazirudisha kwenye viwiliwili siku ya Kiyama. Anasema Ibn Qayyim, walau matat al-arwahu lanqata anha an-na'imu wal-adhabu. Iko na nukulu. Anasema kwamba na roho zingekufa neema ingekatika na adhabu. Waqad qala Allah ta'ala, Allah anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Usizani kwamba wale waliouliwa kwa njia ya Allah ni wafu, bali wako hai kwa Allah wanaruzukiwa. Farihina bima atahumullahu min fadli wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim. Farihina bima atahumullahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim. Wakiendelea wanafurahi kwa yale ambayo wanaendelea wakifurahi kwa yale ambayo Allah tabaraka taala anawapa katika fadhila zao, katika fadhila zake. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, wakiwapa bushra wale ambao hawajafa nyuma yao. Suratu Ali Imran aya 169 hadi 170. Anasema Ibn Qayyim akinukulu, hadha ma'a alqat bi anna arwahahum qad faraqat ajsadahum. Hii dalili iko wazi sana na tunahakikisha kwamba imekuwa inahusu nafsi baada ya kufarikiana na mwili. Yaani mtu akishakufa nafsi yake inaenda peponi, inapata neema. Na hapa Allah anaonyesha kwamba wataendelea wakipata neema, waqad dhaqatil mauta, na tayari nafsi hizo zishaonja kifo, lakini zinaendelea kwenye neema. Wasawabu an yuqal, Ibn Qayyim anarajihisha anasema as-sawab, haki ni kwamba mautu nufusi huwa mufaraqatuha liajsadiha, kufa kwa nafsi ni kufarikiana na viwiliwili vyake. Wa khurujuha minha, kufa kwa nafsi ni kutoka kwenye mwili. Fa in urida bimautiha hadha alqadru fahiya dha'iqatu almaut, ikiwa inakusudiwa kufa kwa nafsi ni kutoka kwenye kiwiliwili, basi hapo kila nafsi itaonja kifo. Wa in urida annaha tu'damu wa tadmahillu wa tasiru adaman mahdha fahiya la tamutu bihadha al-i'tibar. Ikiwa kwamba watu wenye wanasema kama nafsi zitakufa na kusudia kwamba zitakosekana na zitayayuka, zitaoza, hapana, hilo halikubaliki. Bal hiya baqiyatun ba'da khalqiha fi na'imin au fi adhabin, nafsi zitaendelea zitabakia, nafsi zitaendelea zitabakia kwenye neema zenye neema au adhabu zenye adhabu, kama sayati insha Allah, kama kitakavyokuja mbele. Anasema wa kama saraha bihi an-nass annaha kadhalika hatta yaruddaha Allah fi jasadiha wa qad nadhama Ahmad ibn al-Husayn al-Kindi wa hadha al-ikhtilaf fi qawlihi. Anasema kama jinsi ilipokelewa dalili kwamba nafsi zitabakia kwenye neema au kwenye adhabu mpaka Allah atakapozirejesha kwenye viwiliwili siku ya Kiyama atakapofufua watu, kama jinsi alivyoimba Ahmad bin Hasan, na ni shairi liko kwenye Diwani al-Mutanabbi, anaimba tanazaa an-nasu hatta la ittifaqa lahum illa ala shajabin wal khulfu fi shajabi faqila takhlusu nafsu al-mar'i salimatan wa qila tashraku jisma al-mar'i fil atabi. Watu wametofautiana, hawakukubaliana, wameendelea wakitofautiana hasa kwenye kuhiliki bila ya kukubaliana, khilafu imeendelea. Faqila, inasemwa kwa sababu shajab ni kuhiliki. Faqila takhlusu nafsu almar'i salimatan, baadhi ya watu wanasema nafsi ya mwanadamu itaendelea, haitaishaga, haitauzaga. Waqila tashraku jisma almar'i fil atabi, na wengine wakasema hapana, itashiriki na itachangia kuisha kama gisi mwili utaisha na utaoza. Ibn Qayyim anaendelea anasema fa in qila fa inda an-nafkhi fi as-sur Hal tabqa al-arwahu hayatan kama hi am tamutu thumma tahya? Ikiulizwa, je, pindi baragumu itapulizwa, pindi baragumu itapulizwa, baragumu ya kufa, je, watu au nafsi zitabakia hai au zitakufa kisha na zifufuliwe? Maanake zitaondolewa, ziozeshwe, kisha zirejeshwe. Qila qala Allahu ta'ala, inasemwa Allah anasema wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ard illa man shaa Allah faqad istathna Allah subhanahu ba'd man fi samawati wa man fi al-ard min hadha as-sa'iq. Kwa hiyo ndio Ibn Qayyim akarudi akasema, Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema kwamba ambavyo hapa yani siku ya kiyama kipulizwa baragumu vitabakia hai ni nafsi. Turudie sasa, baada ya kufahamu maksudi ya nafsi kufa au kutokufa, turudi dalili ya watu wenye walisema kwamba nafsi zitakufa kwa kupitia kauli ya Allah kwenye sura Ghafir aya 11 kwamba watu wa motoni watamwambia Allah, tumekufa mara pili na tukaishi mara pili. Anasema Ibn Qayyim, hii sio dalili. Anasema fatafsiru hadhihi al-aya al-ayatu allati fi al-Baqara, hii aya inafasiriwa na aya ambayo kwenye sura al-Baqara. Allah anasema kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum, vipi mnamkufuru Allah na nyinyi mmekuwa mmekufa, kisha Allah akawapa uhai, kisha akawaua, kisha akakupeni uhai. Sura al-Baqara aya 28. Fakanu amwatan wa hum nutfan wa hum nutafun fi aslabi abaihim. Maksudi hii aya, walikuwa ni wafu pindi walipokuwa bado angaliki tonya kwenye migongo ya wazazi wao, migongo ya baba zao, bado ungaliki manii kwenye mgongo baba yako, ungali huko umekufa. Wa fi arhami ummahatihim, na pindi ambapo mmefika kwenye vifuko vya wazazi wenu, mama zenu, mmekufa. Thumma ahyahum ba'da dhalika, kisha Allah akawafufua akawapeni uhai baada ya hapo. Thumma amatahum, kisha mlipokuja duniani mkafa. Thumma yuhyihim yawma an-nushur, kisha mtafufuliwa siku ya Kiyama. Hiyo ndiyo maksudi ya kufa mara pili na kuishi mara pili. Wa laysa fi dhalika imatatu arwahihim qabla yaumi alqiyama, katika aya hamna dalili kwamba roho zitakufa kabla siku ya Kiyama. Wa illa kanat thalatha mautat, ingelikuwa kwamba lipo hilo, ingekuwa sasa watu wamekufa mara tatu, watu watakufa mara tatu, lakini sasa hii watu watakufa mara pili. Ingekuwa ni hivyo basi watu wangekuwa kufa mara tatu mara ya kwanza. Kwa hiyo ingekuwa ni dalili ni hivyo, maana yake watu wangekuwa wanakufa mara tatu. Pindi upo kwenye tumbo la mama yako, haya unarudi kwenye uhai, kisha kabla siku ya kiyama tena unakufa tena, kisha unafufuliwa tena siku ya kiyama. Watu wangekuwa kufa mara tatu na wakaishi mara tatu. Anaendelea Ibn Qayyim anasema wasa'qul arwah inda an-nafkhi fi as-sur la yalzamu minhu mautuha, na kufa kwa roho pindi itakapopulizwa baragumu hailazimiki. Au sa'q maana yake sahihi, kama jinsi anakuja masala mbele, maana yake sahihi sa'q ni kuanguka, kuanguka bila kutizama, je, huyu ameanguka kwa kuzimia au kwa kufa. Kwa hiyo Allah tabaraka taala kusema kwamba roho zitaanguka hailazimishi kwamba zitakufa, hailazimishi kama zitakufa. Ndio Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah akaingia kwenye masala nyingine ya muhimu ambayo ndio yatakuja mbele. Kwa kifupi, kwanza tufahamu hapa malengo na maksudi ya vitu ambavyo vitakavyobakia si malaika. Vitu ambavyo vitakavyobakia ni pepo na wenye wako ndani ya pepo, na moto na wenye wako ndani ya moto. Peponi pako roho za mashuhada, peponi pako roho za mitume, peponi pako roho za wakweli. Hizo zote hazitopotea na kufa, zitabakia hapo. Haya masala yatakuwa yamefahamika. Kwa hiyo hii hadithi ndefu watu wafahamu kwamba si sahihi. Hii hadithi ndefu ya kusema kwamba watakufa wote isipokuwa malaika, ndo Allah tabaraka taala anatuambia malakul mauti, toa roho huyu, mtoe roho huyu, mtoe. Hii hadithi sahihi. Kwa hiyo pale penye tunasema kwamba watakufa isipokuwa wenye Allah atataka ni wale wa peponi na wa motoni, mpaka hapo tutakuwa tumemaliza hayo masala hayo.
Panabakia masala muhimu, masala nyeti takriban mawili. Je, baragumu zitakuwa ni tatu au zitakuwa ni mbili? Na masala nyingine nyeti muhimu, wa ana awwalu man tanshaqu anhu al-ard. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, na mimi ndiye wa kwanza ambaye ardhi itapasuka zidi yake. Yani maana yake mimi ndio nitatoka wa kwanza ardhini. Tafsiri ya haya ni vipi? Tafsiri ya haya ni vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye wa kwanza kutoka kwenye tumbo la ardhi. Tuanze masala muhimu ya kuhusu baragumu kwanza, na kuhusu hizi baragumu zinaweza kuwachanganya watu. Kwa mujibu alivyotamka al-Imamu Abu Layth Samarkandi, inaonekana kwamba baragumu ni tatu. Ya kwanza ni ya uoga, ya pili ni ya kufa, ya tatu ni ya kufufuliwa. Lakini pako mushkila, kuna hadithi tukiileta hapa hatutaweza kuelewa kivipi. Isikie hadithi, na ni hadithi sahihi katika Sahih Bukhari na Muslim, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna nasa yas'aquna yawm al-qiyama, watu wataanguka, fasa'iqa ni kuanguka, wataanguka siku ya Kiyama. Fa akunu awwala man yufiq, mimi Muhammad ndio wa kwanza nitaanza kuamka. Akusema nitaanza kufufuka, nitaanza kuamka. Fa idha Musa, na tunajua kwamba sisi mtu kuamka ni kwenye usingizi au kwenye kuzimia, na mtu kufufuka ni kwenye kufa. Hilo lihifadhi. Fa idha Musa akhidhun biqaimati al-arsh, nitakapoamka nitamkuta Musa kashikilia kwa nguvu, kana kwamba anadodea, kama jinsi Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kwa Fathul Bari amebainisha, akaleta riwayati tofauti, upokezi tofauti, kwamba atakuwa kana kwamba amedodea arsh, ameshika kwa nguvu. Fala adri afaqa qabli, sijui kama Musa atakuwa ameamka kabla yangu, am juzia bisaiqati yaumi tur, au amelipwa kule kuanguka pindi mlima ulipopandishwa, pindi mlima ulipotetemeka, ulipotingishwa, kipindi ambapo alimwambia Allah, rabbi arini anzuru ilaik, e Allah nataka nikuone. Allah akaja, falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka. Allah alipokuja, alipoweka heshima zake kwenye mlima ukapasuka pasuka, Musa akaanguka akazimia. Ndio Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, nitakapo amka nitamkutana Musa hakuanguka. Sijui kama Musa atakuwa ni katika watu wameanguka au hakuanguka hata mara moja kwa kulipwa pindi alipoangukaga. Sasa hii hadithi tukichukua na haya maneno amesema Abu Layth hayaeleweki, patakuwa kupingana. Kwani kwa sababu ikiwa baragumu ya mwisho ni baragumu ya kufufuka, vipi mtume ashakie kama Musa amekufa au hakufa? Na inajulikana kwamba Musa amekufa. Sisi wenyewe hivi tunajua kama amekufa, na mtume anajua kama Musa amekufa, bali kwenye matamshi mengi ya mtume swalla salam, kwenye hadithi nyingi mtume anasema Musa nikamuona kwenye kaburi lake anasali. Musa amekufa. Kama kisa anasema Ibn Hajar, vipi mtume atakuwa na shaka? Kwa hiyo haieleweki. As-sahihi baragumu ni hivi kama gisi Ibn Qayyim al-Jawziyya alivyotamka. Tusome hapo kwa Ibn Qayyim al-Jawziyya gisi alivyotamka, na tumalizie masala hapo kwenye Ar-Ruh karatasi ya 46 ni hivi: fahadha sa'qun fi mawqif al-qiyamati idha jaa Allah ta'ala li fasli al-qada. Unasikia sasa pako baragumu ya kwanza ni ya kupulizwa siku ya kiyama ya watu wote kufa. Hiyo ndio ya kwanza, ya kufa ndio ya kwanza, sawa? Nakuletea kwa kifupi, ashaenda kusomea kwa urefu. Kisha ya pili ni baragumu ya kufufuliwa, ya tatu sasa. Ya tatu ya kutishia uoga, hiyo itakuwa ni ya mwisho. Baragumu ya uoga itakuwa ni ya mwisho, si ya kwanza. Itakuwa wapi? Kwenye kisimamo cha siku ya Kiyama. Allah pindi atakapotaka kuja Kuwahukumu watu kama jinsi itakavyokuja kwenye Tanbihu wal Ghafilin kwenye darasa lingine, watasikia unyayo. Allah anakuja sasa, itapulizwa baragumu, watu wote wataogopa, wataanguka kwa uoga, wataanguka kwa uoga, sio kwa kufa kwanza, eh? Wataanguka kwa uoga. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wa kwanza ataanza kuinua kichwa chake, atamuona malakul maut, atamuona Musa kashikilia, atamuona Musa ameshikilia arshi. Sasa je, Musa ameanguka kuanguka? Ikiwa Musa hakuanguka kama kisa anasema Ibn Hajar, ikiwa Musa hakuanguka, maana yake ile baragumu haikumwangusha kwa sababu amelipwa kutokana na jinsi alivyoangukaga mwanzo. Na ikiwa ameamka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia na yenyewe itakuwa ni fadhila Mungu amempa Musa zidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapo inafika inafahamika vizuri. Unasikia sisi inafahamika, walillahi alhamd. Haya, hiyo ndio kifupi maneno ya Ibn Qayyim mengi ameleta. Sasa acha niyasome ili wana wa elimu wahakikishe, lakini watu wa kawaida tayari nishawafanyia mulakhas. Nishawafanyia mulakhas kwa ufupi. Asa Ibn Qayyim, fahina idhin tas'aqu al-khalaiq kulluhum. Hiyo baragumu ya uoga ndio watu wataanguka wote. Qala ta'ala, Allah anasema fadharhum hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aqun, waache hao makafiri mpaka wakutane na siku ambayo wataanguka. Sura Tur aya 45. Walau kana hadha as-saq mautan lakanat mautata ukhra, mautatan ukhra, lakanat mautatan ukhra. Anasema ingelikuwa kwamba huku kuanguka kwa siku ya Kiyama ni kifo, watu wangekufa mara tena, kwa sababu siku ya Kiyama baragumu ikishapulizwa watu wakafa, wakafufuliwa. Siku ya sasa ya hesabu patapigwa baragumu nyingine, si ya kufa, ni ya kuanguka. Ingelikuwa na yenyewe ni ya kufa, basi watu wangekufa tena mara tena, wangekufa duniani na siku ya Kiyama wakafa tena. Anasema Ibn Qayyim, waqad tanabbaha lihadha jama'atun min al-fudala faqala Abu Abdillah al-Qurtubi. Anasema kuna baadhi ya ulama wametanabahi kwa hili, kwa sababu haya ndio amezagaa yenye ameandika Imam Abu Layth kwenye Tanbih Ghafilin, ndio kisi amezagaa, watu wanajua hivyo, patakuwa baragumu ya kwanza watu kuogopa watakufa, baragumu ya pili watu wanakufa, baragumu ya tatu watu wanafufuka. Anasema sio hivyo. Anasema baadhi ya ulama wametanabahi kama baragumu ya kwanza ni ya kufa, baragumu ya pili ya kufufuka, baragumu ya tatu ni kwenye uwanja wa hesabu. Anasema dhahiru hadha alhadith anna hadhihi saqatun ghashi takunu yawm alqiyama. Hii hadithi ya Musa kushikilia arshi inaonekana kwamba ni kuanguka kwa kuzimia siku ya Kiyama. La saqatu almauti alhaditha an nafkhi sur, sio kule kuanguka kwa kufa kutokea kwa kupuliza baragumu kwa mwanzo. Qal waqad qala shaykhuna Ahmad bin Umar, anasema shekhe wetu Ahmad, wa dhahiru hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam yadulu ala anna hadhihi saqa inma hiya ba'da an-nafkha athaniya nafkhati al-ba'th. Hii baragumu au huku kuanguka ambapo mtume amezungumza atamkuta Musa ameshikilia arshi, kutakuwepo baada ya kupuliza baragumu ya pili, ile baragumu ya kufufuliwa. Wa nasu al-Qur'an yaqtadi anna dhalika al-istithna inma huwa ba'da nafkhati as-sa'q. Na Qur'an inaonyesha kwamba kuna wenye hawataanguka baada ya kupuliza baragumu kwa kufa. Walamma kana hadha qala ba'd al-ulama, na ilivyokuwa hivyo baadhi ya ulama wanasema yahtamil an yakuna Musa mimman lam yamut min al-anbiya wa hadha batilun. Watu wamezani kwenye Qur'an eti kwamba wataanguka watu wote isipokuwa wale wenye Allah atataka wasianguke. Baadhi ya ulama wakazani kwamba Musa na yeye ni katika mitume wenye hawatakufa, kwa sababu Allah amesema wataanguka watu wote isipokuwa wale ambao Allah ametaka wasianguke. Wakazani kwamba na Musa yuko katika mitume ambao hawakufa, kwa sababu ya hii hadithi mtume atamkutana Musa ameshikilia arshi. Imamu Al-Qurtubi Abu Abdullah sahibu tafsir Anasema hiyo ni batil, sio sahihi. وقال القاضي عياض يحتمل أن يكون المراد بهذه صعقة فزع بعد النشور. Anasema inadhaniwa kwamba kuanguka huku kwa Musa kushikilia arshi na kutoanguka kwake ni kule kuanguka kwa oga baada ya kufufuliwa, hina tanshaqu samawati wal ard, pindi mbingu zitapasuka na ardhi. Faqal fatastaqilu al ahadith wal athar. Anasema ukifanya hivi ndio dalili na mupokezi unawafikiana, unaoana. Warada alayhi Abu al-Abbas al-Qurtubi faqal, Abu al-Abbas mwalimu wake na Abu Abdullah al-Qurtubi sahibu tafsir. Abu al-Abbas ni mwalimu wake, ndio na kitabu maarufu sana ambacho tunapenda kunukulu sana, Ibn Qayyim anapenda kunukulu sana kwake. Ukisikia Ibn Qayyim au anakusudia Ibn Hajar au Imam al-Aini kwenye Fath al-Bari Umdatul Qari wakisema qala al-Qurtubi fi al-Mufhim, wanakuwa wanakusudia huyu Abu al-Abbas mwalimu wake na Abu Abdullah al-Qurtubi mwenye tafsiri, usiwachanganye hao. Warad alayhi Abu al-Abbas al-Qurtubi faqala يرد هذا قوله في الحديث الصحيح أنه حين يخرج من قبره يلقى موسى آخذا بقائمة العرش وهذا إنما عند نفخة الفزع. Masala kuna khilafu. Abu al-Abbas hakuridhia, akasema hii hadithi ya Musa kushikilia arshi pako matamshi yengine kwamba mtume atasema nitatoka kwenye kaburi langu ndo nitamkutana Musa ameshika arshi. Kwa hiyo sio kuanguka kwa siku ya Kiyama, ni kuanguka kwa kufa, kuanguka kufa. Kwa hiyo kwa kauli ya Abu al-Abbas inaonekana kwa Musa hata kufa, lakini sahihi kama jinsi Ibn Qayyim al-Jawziyya alivyozungumza. Anasema Ibn Qayyim, والذي يزيح هذا الإشكال إن شاء الله تعالى أن الموت ليس بعدم محض. Ananukulu kwa Abu Abdullah al-Qurtubi kwa Sheikh Ahmad bin Umar, ambaye itakutolea tatizo hilo, Musa amekufa kufa, ni kwamba ujue mauti sio kupotekana, sio kukosekana na kupotea moja kwa moja, wa innama huwa intiqalun min halin ila hali. Mauti ni kuhama kwenye hali kwenda kwenye hali nyingine. Uko kwenye hali ya duniani ukaenda hali ya barzakh, ndio mauti. Sio mpaka mwili upotee na roho zipotee zikosekane. Wayadulu ala dhalika anna shuhada ba'da qatlihim wa mautihim ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Dalili ya hiyo ni kwamba mashahidi kwa Mola wao baada ya kufa kwao na kuuliwa kwao wako hai kwa Allah, wanaruzukiwa, farihina mustabshirin, wakifurahi, wakiwapa bushra, habari ya furaha waliobakia. Wa hadhi sifatu al-ahya fi dunya, na hiyo ndio sifa ya watu wenye kuwa hai duniani. Kuneemeka ni sifa ya wenye kuwa hai. Wa idha kana hadha fi shuhada kana al-anbiya bidhalika haqqu aula, ma annahu qad sahha 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam anna al-ardha la ta'kul ajsad al-anbiya. Ikiwa kwa mashahidi roho zao hazifi peponi, basi mitume ni haki na aula kuliko wenyewe, kwa sababu mitume ni bora kuliko mashahidi. Na imekuja hadithi inaonyesha kama viwiliwili vya mitume haviozi kwenye kaburi zao. Wa annahu sallallahu alayhi wasallam ijtama'a bil anbiya laylat al-isra fi bait al-maqdis wa fi as-samaa wa khususan bi Musa. Pako dalili nyingi, mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana na mitume usiku wa Lailatu wal-Isra hapo Palestina, na mbinguni akutana nao, hata Musa alikutana naye. Wakad akhbara bi annahu man ma min muslimin yusallimu alayhi illa radda Allahu alayhi ruhahu hatta yarudda alayhi salam. Na Mtume swalla sallam alizungumza kwamba Muislamu wowote hatomtolea salamu mtume isipokuwa atamuitikia salamu yake. Ila ghairi dhalika mimma yahsulu min jumlatihi alqat'u bi anna mawta al-anbiya inma huwa raji'un ila an ghuyibu 'anna bihaythu la nudrikuhum. Hizo dalili zote zinaonyesha kwamba kufa kwa mitume ni kupotea kwao kwenye macho yetu hatuwaoni. Wa in kanu mawjudina ahya, japokuwa ni hai wana wako hai. Wadhalika kalhali fi almalaika, kama jinsi malaika, fa innahum ahya'un mawjuduna wala narahum, malaika wako hai hatuwaoni. Na mitume tukisema kama wamekufa, wametoka kwenye hali wakaenda kwenye hali nyingine, haina maana kwamba miwili yao itaoza na roho zao zitaoza. Wa idha taqarrara annahum ahya fa idha nufikha fi suri nafkhata as-sa'iq sa'iqa kullu man fi samawati wa man fi al-ardi illa man sha'a Allah. Tukishakariri na tukakubaliana kwamba wako hai, Kwa hiyo fahamu sasa, pindi baragumu itapulizwa, baragumu ya kuanguka, wataanguka wote wa mbinguni na ardhini isipokuwa wale ambao Allah anataka. Fa amma sa'qu ghairi al-anbiya famautun, ama kufa kwa kinyume na mitume ni mauti. Wa amma sa'qu al-anbiya fal-adhhar annahu ghashya, na kuanguka kwa mitume inavyodhihirika ni kuzimia. Haya ni maneno kwa nukulu Ibn Qayyim, lakini kwa kifupi kisi tushasema ndio hivyo, na atabainisha baadaye. Fa idha nufikha fi suri nafkhatu al-ba'th, pindi itakapopulizwa baragumu ya kufufuliwa, faman mata hayya. Unasikia hiyo kauli nyingine, pindi baragumu itapulizwa, wale ambao watakuwa wamekufa watafika wanafufuka. Baragumu ya nini? Ya kufufua. Waman ghushi alayhi afaq, na yule ambaye atakuwa amezimia tu ataamka. Walidhalika qala sallallahu alayhi wasallam fi alhadith muttafaq ala sihhatihi, ndio maana Mtume akasema fa ana fa akunu awwala man yufiq, mimi nitakuwa wa kwanza mwenye kuamka. Fa nabiyuna sallallahu alayhi wasallam awwalu man yakhruju min qabrihi qabla jami'i nas, Mtume ndio wa kwanza atatoka kwenye kaburi lake kabla ya watu wote. Illa Musa fa innahu hasala fihi taraddud, isipokuwa Musa yeye ndio pako shaka, hal bu'itha qablahu min ghashiya.